Inaitwa Kwa Neema Kwa Njia Ya Imani. Kwa Neema Kwa Njia Ya Imani ndicho kitu ambacho nataka tuangalie. Kwa neema kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Twende Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Nisome kwenye tafsiri ya Biblia Habari Njema. Waefeso 2:8 hadi 9. Anasema, maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hichi ndicho ambacho nataka tukijadili. Najua tuko watu tofauti tofauti, tumekusanyika, tumechanganyika, kuna wengine wapya, kuna wengine wa zamani, wengine wa. Kwa hiyo nataka tuende tuwe na uwiano mzuri tuweze kuelewana. Na kwa wale wanaojua sio mbaya kujikumbusha. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya nini? Ya imani. Sasa kabla ya kuchambua kuanzia hapo, nataka turudi nyuma kidogo. Tuanze mstari ule wa 4 hadi ule wa 5. Waefeso 2:4 hadi 5. Anasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Sema, nimeokolewa kwa neema. Rudia tena. Rudia tena. Sasa zingatia, anasema tulipokuwa wafu. Kwa lugha nyingine tuliokolewa tulipokuwa tumekufa. Wangapi wanajua mtu aliyekufa hawezi kujisaidia, hawezi kujihudumia? Ha? Amini, piga picha, umeenda kwenye mazishi, mtu amelazwa kwenye jeneza, mnatoa heshima za mwisho, alafu unapita anasema, alo, nisogezeni kwenye kimvuli kidogo hapa jua kali sana. Nani anabaki hapo? Kwa hiyo maiti ikilala imelala. Kwa hiyo anasema mimi na wewe kabla ya kuokoka tulikuwa wafu. Na kama tulikuwa wafu, maana yake ni kwamba hatukuwa na mchango wa aina yoyote. Kila kitu ambacho Mungu alikifanya kuhusu wokovu wetu kilikuwa kimetokana na yeye, sio kutokana na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Haukuwa na mchango wa aina yoyote. Na ukilielewa hili mapema, itaanza kusaidia kwenye maeneo mengine yote ya maisha yako. Na nilishazungumzaga huko nyuma. Kama vile ambavyo wokovu ni zawadi, hela pia nayo ni zawadi. Maisha mazuri nayo ni zawadi. Afya ni zawadi. Ulinzi ni zawadi. Kila kitu ni zawadi. Kwa sababu gani? Wewe ulikutwa umekufa, ulikuwa huna namna yoyote ya kujihudumia. Maana nikisema huna namna yoyote ya kujisaidia, watu wanaoza chooni. Kwa hiyo tutumie neno kujihudumia. Haleluya. Kiswahili hicho. Kwa hiyo ulikuwa huna namna yoyote ya kujihudumia. Kwa hiyo akaja kukuhudumia. Kwa hiyo ukiwa na mtizamo huo huo ulitakiwa uendelee nao, kwamba uone kwamba huna namna yoyote wewe ya kujihudumia mwenyewe, kwamba ilibidi Mungu aje akuhudumie ulipokuwa mfu. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema kwamba kama ambavyo tulihudumia tulivyokuwa wakati ule, hatukuchangia chochote, ndivyo kila kitu katika maisha yetu ya sasa kinatokea kienende. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nitarudia kusoma mstari tena. Lakini ngoja tujikumbushe kidogo kwa sababu tuna wageni. Tuanze mstari wa kwanza. Kwa nini? Tuna muda. Waefeso 2:1. Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa hiyo anasema dhambi na makosa yetu ilitusababisha sisi tuwe wafu. Sawa? Sawa. Sasa kwa wale ambao hawajawahi kulisikia nikifundisha somo la agano, huu mstari wa kwanza lugha inayozungumzwa hapa ni lugha ya agano. Na hatuna muda wa kupita huko, lakini nikukumbushe kitu kimoja. Wangapi wanakumbuka story ya baba wa mwana mpotevu? Wengine hawajui baba wa mwana mpotevu. Okay, story ya mwana mpotevu. Na ile story ni kuhusu baba, sio kuhusu mtoto, lakini sawa. Yule kijana alivyoondoka kwa baba yake akachukua mali zake akaenda kutapanya. Wakati anarudi, baba yake anatoa sentensi moja. Anasema mwanangu alikuwa amepotea, sasa amefanya nini? Amepatikana. Alikuwa amekufa, sasa yu hai. Kwa hiyo kitendo cha wewe kutengwa na baba yako, maana yake kibibilia inaitwa kwamba umekufa kiagano. Kwa hiyo kwa kuwa na wewe ulikuwa hauna uhusiano na Mungu, kwa kuwa ulikuwa umekuwa mateka wa dhambi, kwa kuwa ulikuwa umechukuliwa umepelekwa utumwani, kwa kuwa ulikuwa umeungana na ibilisi, wewe ulikuwa mfu, ulikuwa ni mfu, umekufa mbele ya Mungu. Kwa hiyo anavyosema kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ndicho anachomaanisha kwamba mlikuwa mmetengwa na Mungu, mlikuwa hamna uhusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ambazo sikia hiyo sentensi, anasema mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa hiyo anasema zamani wewe ndo ulikuwa hivyo. Sasa wengine mkinisikiza mnapata shida. Mnasema mtumishi, mwalimu sio zamani tu, hata sasa hivi. Nirudie. Huyu alisema ndio, msema okay. Anasema zamani ambazo ni kwamba mlienenda katika makosa yenu na dhambi zenu. Kwa hiyo wengine wakisema sema sawa mwalimu nakusikia, lakini hata sasa hivi kitu ina. Sasa dawa yake nini? Dawa yake ni wewe kukubaliana na kile ambacho neno la Mungu linasema. Sawa? Sawa? Sema nachagua kukubaliana na neno la Mungu kama vile ambavyo linasema kuhusu mimi. Haijalishi akili yangu inaniambia nini, haijalishi ibilisi ananiambia nini, wala haijalishi wapendwa wananiambia nini. Haswa wapendwa. Okay, tunaendelea. Okay. Tuko sawa? Kwa hiyo inawezekana ya bado yanaonekana onekana, wewe usijali, kubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Sawa? Kama ulivyokubaliana na Mungu uliweza ukatolewa kwenye mauti ukaokolewa, hata sasa hivi hizo changamoto ulizonazo ukikubaliana na Mungu sasa hivi vile ambavyo anasema, lazima matokeo mabadiliko yaonekane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitarudia tena, anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa lugha nyingine, huyu mfalme wa uwezo wa anga ni Ibilisi, ndio kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo anasema zamani kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ninyi mlikuwa mnamfuata Ibilisi. Sawa? Ambaye ndiye anatawala mfumo, anatawala katika nini mfumo, useme mfumo ama nini. Anaposema ulimwengu huu ama anga, anamaanisha kwamba hii inayotuzunguka. Tuko sawa? Sawa. Alafu anasema roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa hiyo anasema huyu Ibilisi, huyu mkuu wa anga anatenda kazi sasa ndani ya wana wa kuasi. Kumbuka anasema zamani wewe ulikuwa hivyo. Alafu anaendelea mstari wa 3 anasema ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Anazungumzia, anasema zamani. Sasa nafahamu kuna nini, kuna makundi mbalimbali ya Wakristo leo hii ambao wakikutana kwenye vitongoji, kwenye inaitwa sijui nini seli, kwenye nini ama manyumbani kwao wakifanya maombi, lazima waanze maombi kwa kumfunga mkuu wa anga na malkia wa pwani.
Nalijua hilo kwa sababu mimi mwenyewe na familia yangu ni wahanga wa hilo. Mke wangu alikuwa wana maombi wenzake, wakija wanakuja kumfunga mkuu wa anga. Sijui naye aliwaambia yuko nyumbani kwangu. Sasa unajiuliza, hili kusanyiko ni kusanyiko la watakatifu, watu ambao wanamwamini Yesu Kristo. Huyu mkuu wa anga umeambiwa anatenda kazi ndani ya wana wa kuasi. Sisi ambao tumekusanyika sio wana wa kuasi, ni wana wa Mungu. Kwa hiyo mnawezaje mkaanza kuhangaika na mkuu wa anga ambaye hatendi kazi ndani yenu? Wajinga. Hosea 4:6. Huyu mkuu wa anga anatenda kazi kwa wana wa kuasi, watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, watu ambao hawajampokea Kristo. Sio ndani yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio sidanganyiki. Siwezi kufunga kitu ambacho hakipo. Na haya ndo makosa ambayo tunaona kila siku. Nenda kwenye makanisa karibu yote yanayojiita ya kiroho, siku ya leo nenda kwenye ibada. Kabla hawajaanza chochote wanaanza kutambua uwepo wa nani? Wa shetani. Na ndio maana ibada zinafanania nini? Ushetani. Sisikia haleluya, haina shida. Si ukimpa nafasi ukatambua utendaji kazi wake, ibilisi anashukuru na atawavuruga kweli, hujawahi kuona. Kumbuka hana silaha nyingine yote zaidi ya uongo. Kwa hiyo anasema huyu mkuu wa anga anatenda kazi sasa katika ama ndani ya wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Mwambie mwenzio, mimi sio mtoto wa hasira tena. Mimi ni mtoto wa malove. 4, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa upendo wake mkuu aliotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha ama alitupatia nini? Uhai, ama alitufufua pamoja na nani? Na Kristo. Yani tumeokolewa kwa neema. Sasa kuna vitu kadhaa nataka tuvizungumze, tuviweke sawa hapa. Sasa najua kwenye Kiswahili anasema mstari wa 4 anasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Anasema mapenzi yake makuu. Kiingereza anasema great love. Sawa? Sasa nataka tujadili neno rehema kidogo. Tulipe tafsiri ili tuweze kuelewa tunazungumza nini. Kwa hiyo anasema Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema na kwa upendo wake mkuu. Tuko sawa? Sawa si sawa? Okay. Rehema ni nini? Na neema ni nini? Rehema maana yake ni kwamba ni yale mabaya yote uliyostahili kuyapata lakini hukuyapata kwa sababu Mungu ameamua usiyapate. Na neema ni yale mazuri yote ambayo hustahili kuyapata lakini Mungu akaamua uyapate. Mwongea haraka sana. Rehema ni yale mabaya yote unayostahili kuyapata ambayo Mungu ameamua usiyapate. Sawa? Na neema ni yale mazuri yote ambayo haustahili kuyapata ambayo Mungu amestahili uyapate. Sawa? Okay. Haina shida. Tuendelee na neno rehema. Rehema, kama kuna maneno mawili unatakiwa uyashike ni neema na rehema. Twende nikakuonyeshe kwenye Biblia ijielezee yenyewe rehema inafanyaje kazi. Alafu tutarudi hapa. Twende kwenye Warumi mlango wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmekaa kimya sana? Warumi mlango wa 9, nitaanzia kwa sababu ya kuokoa muda, nitaanzia mstari wa 10. Warumi 9 tutaanza mstari wa 10, tutasoma mistari michache mpaka labda 16 hivi. Warumi 9 10 mpaka 16. Anasema hivi: wala si hivyo tu, Lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, sikujua kwamba watu wanaweza kuchukua mimba kwa zaidi ya mume mmoja, lakini Biblia imesema hivi. Naam? Ama mjasoma? Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. 11. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha! Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uweza wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yani Mungu. Ngoja nitafute lugha nyepesi ya kuelezea. Anasema hivi, Mungu ana kusudi lake la kuchagua. Mungu ana lengo lake. Na ili kusudi la Mungu la kuchagua, ili lengo la Mungu la kuchagua liweze kutimia, Mungu anachagua sawasawa na rehema yake. Na rehema yake inafanya nini? Maana yake ni kwamba anaamua kukuchagua wewe akiangalia kusudi lake bila kuangalia sifa na tabia yako. Kwa mfano, Rebeka mjamzito anasikia mashindano tumboni mwake, anakwenda mbele za Mungu kumuuliza kulikoni? Anaambiwa tumboni mwako kuna mataifa mawili wanashindana. Alafu anaambiwa mkubwa atamtumikia mdogo. Alafu inaendelea kwamba Esau nimemchukia, Yakobo nimempenda. Mungu anatoa tamko la kumchukia Esau na kumpenda Yakobo. Hawa watoto wakiwa tumboni hawajafanya neno hata moja lililo jema wala baya. Kwa lugha nyingine, mwenendo na tabia zao sio sehemu ya kigezo cha Mungu kuchagua. Na ni kwa sababu hiyo ndio maana wewe ulivyokuwa mfu kwa sababu ya dhambi zako na makosa yako, Mungu akaweza kukuokoa. Kwa sababu aliangalia nini? Kusudi lake, na wala hakuangalia tabia yako. Wewe mwenyewe unafahamu, ungekuwa unaangalia tabia yako hata wewe mwenyewe usingejiokoa. Naam? Mbona kama hamtaki tena? Kwani hujijui? Kila mtu anakusifia jinsi ulivyo mpole na mnyenyekevu, lakini ndani una roho mbaya kuliko kobra. Haleluya. Ha? Kwa hiyo rehema maana yake ni kwamba inampa Mungu uhuru wa kuchagua sawasawa na kusudi lake pasipo kuangalia mwenendo wako, pasipo kuangalia kuzingatia kwamba sifa na tabia yako, mwenendo wako unakuwa sio kigezo. Bwana Yesu asifiwe. Kigezo ni nani? Kigezo ni kusudi lake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sawa ama si sawa? Sasa kusudi la Mungu lilikuwa ni nini? Yaani kama na tekenyo naweza kaingia kwenye uzima hapa fikaleta shida. Tuachie hapa. Tunaelewana? Ama tuelewane? Mpaka hamtaki tena. Okay, kusudi la Mungu kuchagua ni nini? Tunafahamu ukirudi Warumi 8:29, ya tugusie kidogo tu mpaka 30, sio mbaya. Warumi 8:29 mpaka 30 anasema hivi, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Sasa mwingine anasema mbona umeanzia katikati? Huko usipate shida. Ngoja nianzie mstari wa 26 mpaka wa 30 chap chapu. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe kutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na yeye auchunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa sababu wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki hao akawatukuza. Kwa hiyo anasema Mungu alikusudia kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu kukuchagua wewe ndani ya Kristo Yesu, ili uweze kufanana na mwanae ambaye ni Yesu Kristo, mwanae ambaye amefufuka, ameshinda mauti.
Kristo ambaye akiisha kufufuka hafi tena. Kwa hiyo Mungu alikusudia kwamba wewe ufanane na Yesu aliyeshinda mauti, sio yule aliyevaa sendeu na katambuga pale Yerusalemu wala nani Galilaya. No, yule ambaye amefufuka yuko mkono wa kuume wa Mungu. Wewe ndio umechaguliwa ufanane naye. Hilo ndio kusudi la Mungu, uwe mwana unayefanana na Yesu ambaye hata kaa afe. Sawa? Sawa. Ukitaka kufa kufa tu, haina shida, lakini kuna wengine tuko hapa mpaka Yesu atakapokuja. Either anakuja kesho, wiki ijayo, ama miaka 1000 inayokuja, hapa hapa hatuondoki. Ngoja tuongezewe habari ya kusudi kidogo. Twende Timotheo wa pili. Sasa nimefikaje huko? Lakini sio mbaya, kwani nini? Hamjasikia injili siku nyingi, kwani nini? Timotheo wa pili mlango wa kwanza. Mstari wa 8 mpaka wa 10 ama wa 11, sio mbaya. Anasema, basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi. Wangapi wanaona rehema hapo? Bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Okay, naomba nirudie kusoma mstari wa 9 na wa 10 katika Biblia ya Habari Njema ili usikie vizuri, usikie watu wanaojua kutafsiri vifungu fulani fulani, yani wala wamumunyi maneno. Mwambie jirani yako, kaa mkao, ngoja uone kazi ya rehema. Anasema hivi, yeye alituokoa akatuita tuwe watu wake yeye mwenyewe, si kwa sababu ya mastahili ya matendo yetu, bali kwa sababu ya kusudi lake na neema yake. Alitujalia neema hiyo kwa ajili ya Kristo Yesu kabla ya wakati, lakini imefunuliwa kwetu sasa kwa kuja kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yeye amekomesha nguvu za kifo, na kwa njia ya habari njema akadhihirisha uhai usio na kifo. Hata mkikataa, isi ni mpango wa Mungu. Kusudi la Mungu ni kwamba wanadamu wasife. Kwa hiyo kupitia rehema yake akatuchukua tulipokuwa wafu, akatufufua pamoja na Kristo. Alafu akasema hawa hapa nimeamua kwamba mauti ng'o hawaonji, labda watake wenyewe. Sasa unajua habari njema ni sawa sawa na rehema yake na neema yake. Kwa hiyo huna mchango wote zaidi ya kukubali na kufurahia. Unasema nikifa Yesu, ulikuwa ufe tangu hapo. Ama unajua mwalimu, sasa nikifa, ulikuwa ufe tangu hapo. Mimi nakuletea habari njema kwamba unaweza ukaishi bila kufa. Na sio kusudi lako, sio mpango wako, ni mpango wa nani? Kama vile ambavyo mbinguni ni mpango wa nani? Mbona kama hamtaki? Mbingu ametengeneza nani? Kwa hiyo rehema maana yake ni kukusaidia wewe uweze ni kushiriki kuingia katika kusudi la Mungu pasipo sifa na tabia yako, pasipo mwenendo wako kuingizwa kazini. Sawa si sawa? Tunaelewana ama hatuelewani? Sasa kwa wale wanasema ina maana mwalimu watu waishi olela olela tu afanye anavyotaka. Ngoja nikwambie wewe mtakatifu Farisayo wahedi. Wewe unataka kunyoshea wengine vidole. Wewe mwenyewe umejaa dhambi kuliko ibilisi. In fact kumweka ibilisi hapa na wewe, ibilisi ana afadhali. Tuachie si tufurahie rehema na neema ya Mungu ili tuweze kuwa na ushirika na fellowship na baba yetu masaa 24. Bwana Yesu asifiwe. Isi unajua wengine wanapenda kuning'iniza wengine mafarisayo tu. Subiri mpaka na wewe umeyakoroga alafu uone. Subiri wakati umeomba rehema we msamaha huoni, vidonda vya tumbo vinaongezeka, ndio utageukia rehema ya Mungu. Acha kiburi. Kwa hiyo wokovu ni mpango wa Mungu. Tuko sawa? Na kusudi la Mungu, kumbuka, ni ili mimi na wewe tufanane na Yesu Kristo. Sio kitu kingine. Hakuna sehemu yoyote inayosema kwenye Biblia Mungu alimtuma Yesu ili aje afe atupeleke mbinguni. Hakuna mstari wa hivyo.
Unasema vipi kuhusu Yohana 14, naenda kuandalia makao nyumbani wa baba yangu na nyumba. Ameshasema nyumbani, in my father's house, kwenye nyumba ya baba yangu, hajasema mbinguni. Mbona hamtaki tena? Hebu mgeukie mwenzio muulize udhani Yesu anaenda wapi? Si amesema nyumbani, in my father's house there are many mansions, many rooms. Alafu mstari wa 23 anakuambia hiyo nyumba yenyewe ni nini? Anasema wewe ukilishika neno langu baba yangu atakupenda na mimi nitakupenda, alafu si na mimi na baba yangu tunakuja kupiga makao ndani yako yani. Kwa hiyo nyumba ya Mungu ni nani? Mwambie mwenzio nyumba ya Mungu ni mimi hapa. Kwa hiyo achana na yule anayekuambia ukitoa fungu la 10 na unanunua bati ya kuwezeka nyumba yako mbinguni. Yaani Mungu yuko broke mpaka wewe umchangie. Tuendelee. Waefeso 2. Wangapi wameona rehema? Wangapi wameona kazi ya rehema? Kwa hiyo rehema tunayo hatuna? Inawezekana wengine hawajui. Tuwe tupige Peter wa kwanza 2:9 hadi 10, ni crash program. Peter wa kwanza 2:9 hadi 10. Anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. 10. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa nini? Taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema mmepata rehema maana yake nini? Hajasema mtapata rehema. Hajasema mlipata rehema. Anasema mmepata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Mmepata nini? Kwa hiyo unayo hauna? Unayo hauna? Unayo hauna? Si unajua kuna watu wanashinda wiki 3, 4, 5, 6 wanaomba rehema na kutumia Zaburi ya 51. Tuyaache hayo. Turudi Waefeso 2. Bwana Yesu asifiwe. Mpo ampo? Waefeso leo tutashughulika na tafasiri zaidi. Kwa hiyo mstari wa 4 anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema. Wangapi wanajua kazi ya rehema sasa? Mwambie mwenzio rehema kazi yake ni kufanya ufuzu kwenye kusudi la Mungu. Na kwa kuwa umepata rehema, wewe umefuzu. Bwana Yesu asifiwe. Utapata wapi Mungu mwingine kama huyu? Ha? Naomba siku moja kuna wimbo nilikuwa tunaimba tukiwa Arusha, sikumbuki unaitwa nini. Lakini nani unaimba kitu kama hakuna Mungu kama wewe, kitu cha namna hiyo. Alafu wakati tunaimba, Roho akaniuliza unajua maana ya huu wimbo? Hivi watu wanajua wanaimba nini? Hakuna wa kufananishwa. Unajua wimbo waimbaji wale? Hakuna kufanana na Mungu eh? Sio huo. Huo wimbo huo. Huo. Akaambia hivi, unajua, tafuta dunia nzima, hakuna sehemu nyingine yeyote ambaye Mungu wa watu aliamua kufa kwa ajili ya hao watu. Hakuna. Miungu mingine yote inatumikiwa, nichinjie kondoo, nichinjie ng'ombe, nichinjie jogoo, nichinjie njiwa, nichinjie, nichinjie, nichinjie. Hakuna Mungu mwingine yote ambaye aliamua kutoa uhai wake kwa ajili ya watu wake. Okay, mtaelewa kesho. Tuendelee. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Kwa hiyo Mungu anakupenda kwa kiasi gani? Hebu sema Mungu ananipenda sana. Sema Mungu ananipenda mno. Hivi unajua anakupenda kiasi gani? No, saa ingine mnazungumza tu sana. Bwana Yesu anasema, Baba, utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe mmoja kama vile mimi na wewe tulivyo mmoja, ili ulimwengu ujue kwamba wewe ndiwe uliyenituma mimi na ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
Najua miaka mingi iliyopita, wakati ndo nimetoka bado konyagi ziko kichwani. Sinywi, lakini stock ilikuwa kubwa ya kutosha. Ha? Ukishaona mtu ameacha pombe mpaka breweries wameshtuka, jua ni tatizo. Okay. Maana mauzo yameshuka. Ha? Alafu tukawa tunaenda, tuko na mama naye tunaenda sehemu moja Kibaha kwa mchungaji mmoja hivi kumuona. Mchungaji Mkande kwa wale wanaomfahamu. Tukiwa kwenye gari kwenye mazungumzo, mama naye bado hajaridhika kwamba jinsi fikiri yangu, maana fikiri yangu inaonekana kama fiatu, niko dakika 3 mbele. Na yeye mama naye anang'ang'ana sana kwamba nini nikakae chini ya mtume na nabii. Bila mtume na nabii huwezi kufika. Na mimi kichwani huko kidogo kunazungumza tofauti. Sasa wakati huo chaguo lake ni mtume na nabii pamoja na Bishop David Oyedepo. Nikamwambia tuko kwenye gari, hawezi kumbuka. Tuko kwenye gari, tumefika maeneo inaeleza nini, picha ya ndege, picha ya ndege pale. Tunataka kupanda hicho kinani cha kwenda hapo mbele, maana nini? Kwa Matias ama kwa nani? Nikamwambia sikiliza nikwambie. Mimi ni kipenzi cha Mungu. Nikamwambia ngoja nikwambie, tungeenda ofisini kwa Mungu, alafu mimi nikae kwenye benchi, alafu mtume na nabii wako akae kwenye benchi, alafu na Bishop David Oyedepo akae kwenye benchi. Mungu akifungua mlango akikuita kwamba next, akifungua mlango akiniona mimi anawacha wote, ananiita mimi kwanza. Ungemuona karibu udhani alipigwa na shoti ya umeme. Kwamba wewe nani? Kwamba huhubiri injili, konyagi bado hazijaisha kichwani. Nikamwambia yeah, I am the beloved. Yaani ukatembea hivi ukafanikiwa kunyakua pochi wallet ya Mungu, unakuta picha yangu pale napiga tabasamu hapo. Hawezi. Watu hawataki tena. Seriously nakwambia. Nenda kwenye ukumbi mbinguni ambao Mungu anakutania na watu, angalie ukutani. Utakuta picha ya Huruma Gadi ipo. Watu hawataki tena. Ukiingia pale wakati anakuelezea, kati ya mambo ambayo anakuelezea atakwambia huyu ni mwanangu mpendwa Yesu Kristo na huyu ni mwanangu mpendwa Huruma Gadi. Sasa mimi sijui kuhusu wewe, lakini nazungumzia kuhusu mimi. Kwa sababu ananipenda kama anavyompenda Yesu. Ndio maana kila mahali nikienda akishuka na unabii lazima aseme huyu ni mwanangu mpendwa, mwanangu Huruma nimemtuma, msikilizeni yeye. Hauoni nafana na Yesu? Mbona kama mtaki tena? Kwa wale mliosikia nabii, hamjawahi kusikia kila mara anasema kwa sababu nimekubali malove, yani I'm the beloved. Mimi sijui kuhusu wewe. Muulize mwenzio wewe vipi? Ha? You see, Mungu anakupenda wewe kama anavyompenda Yesu Kristo. Lazima uanze kutengeneza huo ujasiri. Lazima ufike mahali uanze kuwa na hiyo jeuri. Lazima ufike mahali uanze kuwa na huo uhakika kwamba unajua nini, kwenye hii changamoto, kwenye hili jambo nitavuka tu. Kwa sababu gani? Mungu ni baba yangu, Mungu ananipenda, lazima nivuke. Kama alinivusha nilipokuwa mfu, nilipokuwa mwenye dhambi, nilipokuwa nimejaa makosa, bado akaninyenyua, akaniokota huko nilikokuwepo, akaniweka katika mkono wake wa kuume, akaniketisha pamoja na Kristo. Na kwamba sasa hivi namiliki na kutawala pamoja na Kristo. Nilipokuwa chokora, vipi? Je, si zaidi sana sasa hivi nimekuwa mwanae? Ha? Hebu mgeukie mwenzio mwambie lazima nichomoke. Kwenye hii issue lazima nichomoke yani. Si. Unajua sasa tusije tukaharibu. Tutaangalia mbele swala la imani. Si imani ina sura mbili. Kuna kitu tunaita positive faith na negative faith. Si imani, Biblia inasema ni material, ni substance. Kwa hiyo haina imani, ni kama hela. Wangapi wanajua hela ikiwa mkononi mwa mtakatifu wa Bwana inakuwa takatifu? Na hela ikienda mkononi mwa chango doo inakuwa chango doo. Ikienda kwa muuza madawa ya kulevya inakuwa nini? Madawa ya kulevya. Si hela haina itikadi. Kwa hiyo na imani nayo haina itikadi. Isipokuwa positive faith, imani iliyo chanya inatenda kazi kwa upendo.
Wa Mungu. Na imani negative ambayo tunasema hasi inatenda kazi kwa hofu. Ndio maana ukijaa hofu unatumia imani hiyo hiyo uliyopewa kama zawadi kutoka kwa Mungu kujiangamiza. Na ukilielewa pendo la Mungu, imani hiyo hiyo uliyopokea kutoka kwa Mungu inakuvusha. Kwa hiyo mwambie mwenzio, Mungu ananipenda. Ananipenda mno. Najua wengine mnadhania kwamba wewe ni wazo la bahati mbaya la wazazi wako, kwamba walienda kunywa kangara akasema wewe, nishukuru sana mjomba wako, nilikuwa nakufyatua mimi. No, wewe ni wazo la Mungu. Mwambie mwenzio wewe ni wazo la Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Wewe sio wazo la mwanadamu. Wewe ni special. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Sio saa nyingine hamuelewi. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, si ndio? Anasema na tufanye mtu kwa sura yetu na nini? Na mfano wetu. Nani na nani wanazungumza? Si hapo mwanzo kabla ya kuumba chochote kile alikuwepo Mungu Baba akiwa na uhusiano na mwana ambaye ni Kristo, na uhusiano fellowship, ushirika waliokuwa wanaufanya, walikuwa wanaufanya katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu ambaye ni Baba akakaa akaangalia akasema, love, upendo nilionao ni too much. Yaani kumlove nao Kristo tu, nahitaji sehemu ya kupumulia, kuchaulia hii kitu imejaa. Akasema unajua ni inabidi tutengeneze mwanadamu, tuumbe mtu kwa sura yetu na mfano wetu, ili ngoma huu upendo nilionao kwa Kristo ni uchaulie kwa hao watu wengine. Watu sisi tunaona kwamba walidhania nini? Kwa hiyo ndo wakakufyatua wewe na babu yako Adamu, mkatokeza. Kwa kuwa babu yako Adamu alikuwa hajui maana ya kupendwa ni nini. Si nataka uone, si Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja ni pause nielezee kitu kidogo. Kwa hiyo anasema na tuumbe mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Wanamtengeneza Adamu, alafu baadaye wanamtengeneza na Eva. Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Alafu wanapata idea, Adamu na Eva wanaamua kumwasi Mungu. Kwa maana ya wanakataa pendo la Mungu, wanakumbatia uongo wa Ibilisi. Kwa nini? Ibilisi amemwambia kwamba kuna kitu kimepungua, kuna kitu kinamisi. Kama vile ambavyo anakuambia leo hii wewe kuna kitu kimepungua, kuna kitu kinamisi. Nilikuwa nawaza leo asubuhi, mamia kwa maelfu ya watu duniani ambao hawaendi kanisani tena, ambao wanahama kanisa moja hadi kanisa jingine kwa sababu tu walikuwa wanatafuta vitu fulani fulani hawajavipata, kwa wameamua kumnunia Mungu. Anyway, kwa Adamu na Eva wanaasi. Lakini nikwambie kitu, pendo la Mungu kwao halikutikisika. Anapowatoa kwenye bustani sio kwa sababu anawachukia, ni kwa sababu ya kuwalinda. Angalia hata Kaini anavyomuua Abeli, bado wako mbele za Mungu. Wangapi wamesoma kitu? Anavomfukuza Kaini aondoke aende mbali, Kaini anasema wakiniona wataniua, bado Mungu anamwekea ulinzi. Mbona kama hamtaki tena? Si upendo wa Mungu kwako ni untouchable, hakuna anayeweza kugusa, na hatulii mpaka siku wewe umefika mahali umemwelewa. Na kitu ambacho watu wengi hamjui kwamba tulivyookolewa, tulivyozaliwa mara ya pili, wewe sasa hivi uko na Mungu uso kwa uso. Musa, si tunapata picha katika Agano la Kale, alikuwa akizungumza na Mungu uso kwa uso alikuwa ni Musa, na alikuwa sio wakati wote. Lakini guess what? Wewe kwa sababu ya Yesu Kristo 24/7 uko na Mungu uso kwa uso. Unasema hata nani? Yes, 24/7. Kwa sababu haitegemeani na wewe, inategemeana na kile ambacho Kristo amekifanya. Kwa hiyo nataka uwe na ujasiri changamoto yoyote unayoipitia, kwamba kwa sababu ya upendo wa Mungu kwako, kama aliweza kukusaidia ulipokuwa umekufa, haujitambui akakuchomoa, je, si zaidi sana sasa hivi umetangaza kwamba wewe ni mwanae? Ama mnielewi? Okay. Najua tuko habari ya upendo. Twende ngoja tugonge kidogo. Warumi 5.
Warumi 5:8. Anasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye nini jamani? Wenye dhambi. Basi zaidi sana. Anasema kama Mungu alitupenda akamtoa Kristo tulipokuwa tungali wenye dhambi, basi zaidi sana. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki kwa damu yake tutaokolewa na ghadhabu yake Mungu. Kwa hiyo anasema alikupenda ulipokuwa mwenye dhambi, lakini sasa hivi ni zaidi sana. Think. Hivi mnanisikia kweli? Fikiria, ulipokuwa mwenye dhambi, ulipokuwa umejaa makosa, alikupenda akamtoa Yesu Kristo akafa kwa ajili yako. Kupitia damu yake ukaokolewa, ukatolewa kutoka kwenye nguvu za mauti na dhambi, ukainuliwa, ukawekwa mkono wa kuume wa Mungu. Anasema je, sasa hivi sio zaidi? Okay, kama ulivyokuwa mwenye dhambi na muasi na umejaa makosa alikusaidia, je, si zaidi? Think. Nataka utumie akili kidogo tu. Hebu mgeukie mwenzio, mwambie hivi, ulipokuwa mwenye dhambi, umejaa makosa, tena muasi, Mungu alikupenda akakuokoa kutoka kwenye tatizo la kifo. Je, si zaidi sana sasa hivi ambapo wewe ni mwanae? Je, hatashughulikia matatizo yako? Okay, wengine bado tutaenda vizuri mpaka taelewana. Wangapi hapo walifunga kwenye kanisa lenu? Haleluya. Siku 40. Mkamwomba Mungu amtoe mwana wake wa pekee afe msalabani kwa ajili ya ulimwengu. Wangapi? Naomba mikono juu. Naomba mikono juu. Hamna. Hamna. Wangapi walienda na mapendekezo kwa Mungu wakasema sasa Mungu tumelikoroga, tumeharibu, kwa hiyo tunaomba uandae mpango wa wokovu kwa ajili ya ulimwengu. Wangapi? Kwa hiyo yote haya aliyafanya pasipo kushirikisha wewe, si ndio? Akayafanya kwa ajili yako, si ndio? Wakati wewe umekufa hujitambui, si ndio? Kwa hiyo akakuokoa peke yake, si ndio? Hiyo ndio inaitwa neema. Hiyo ndio inaitwa nini? Na hiyo imechochewa na nini? Na upendo wake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tukiwa duniani tulikuwa tuna utani. Tunasema jamaa anateleza kama kambale, huwezi mshika. Wangapi wanajua kambale anateleza kwenye maji? Na wewe sasa hivi kwa sababu ya upendo wa Mungu unateleza kama kambale, matatizo hayawezi kukuganda. Sasa naona mnapopata shida mnasema mwalimu wewe hujui tu. Yaani hapa nikitoka tu. Yanaendelea kwa sababu hujakubaliana na ukweli. Okay. Waefeso 2. Muda umeisha. Tunafanyaje? Waefeso 2:4. Anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Mwambie mwenzio, tumeokolewa kwa neema. Tumeponywa kwa neema. Tumetajirishwa kwa neema. Tuna kila kitu kwa neema. Sasa ngoja nikupe tafsiri ya neema. Nitakupa pointi kama 3-4 hivi ambazo ndo tutazitumia huko mbele katika kuendelea kujifunza somo hili. Kitu cha kwanza, tafsiri iliyo nyepesi kuliko yote, wanasema neema ni kibali cha upendeleo asichostahili mtu. Ni kupata kitu ambacho ulikuwa ustahili, ni kupata kitu kizuri ambacho ulikuwa ustahili. Ndio maana ya neema. Sawa? Unmerited favor kwa lugha ya Kiingereza. Ni kupata kitu ambacho ulikuwa ustahili, ama ni kibali cha upendeleo usichostahili. Sawa.
Lakini pia neema tunaweza kusema pia ni mguso wa kiungu katika moyo wa mwanadamu na muonekano wake katika maisha ya nje. Kwa lugha nyingine, Mungu anagusa moyo wako kupitia nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Alafu hayo mabadiliko yanayotokea ndani ya moyo wako yanaanza kuonekana katika maisha yako ya nje. Tuko sawa? Sawa. Nishaona watu siku hizi, labda kwa sababu sijafundisha neema siku nyingi, lakini watu walikuwa wanakuja kwangu. Kama kuna story moja ya zamani, sijui kama nitaikumbuka vizuri. Nakumbuka kama story mbili. Story moja ya bwana mmoja alikuwa anakaa Gongo la Mboto kule, kuna sehemu inaitwa nini nimeshasahau tena. Mombasa, kuna sehemu inaitwa Mombasa? Ama hamna? Huko Mombasa huko. Jamaa alikuja, ni mpendwa. Yeye anakuambia maisha yamekwama, hilo la kwanza. Pili, anakuambia hakuna jirani hata mmoja anayetusalimia. Katika hali ngumu mke wake akajaribu kufungua genge la mchicha la mboga mboga hizi. Anakuambia wananunua ile mpaka inafika jioni hakuna hata moja iliyonunuliwa. Kwa hiyo zinasinyaa, zinaharibika, inabidi watupe. Wangapi wanajua sio nzuri sana? Kwa hiyo akaja nikaanza kumfundisha, kumuelewesha kuhusu neema. Alafu nikamwambia fanya maamuzi ya kugeukia neema leo hii. Kwa hiyo tukafanya maombi akageukia neema. Akatoka, baada ya siku tatu akarudi. Akasema huwezi amini kilichotokea. Wale wa jamaa wote waliokuwa wanatununia mtaani sasa hivi wanatusalimia. Alafu anasema cha ajabu, anasema aise, mbona sijakuona siku nyingi, ulikuwa wapi? Anasema tunapishana naye kila siku njiani, lakini walikuwa hawanioni. Alafu very interesting. Jamaa akaja nyumbani kwake jirani, akasikiliza jamaa alikuwa anapiga muziki whatever, anasikiliza nyimbo za injili kwenye redio. Yule jirani akapenda, akaambia nipe hii flash. Jamaa akamwambia flash inauzwa ghali sana na hizi nyimbo kuzipata ni ngumu mno. Jamaa akamwambia niuzie. Akasema 50,000. Jamaa akamwambia subiri. Akaingia nyumbani kwake akamletea jamaa 50,000. Jamaa ananiambia nikatoka nikaenda town, flash yenyewe nilikuwa nimenunua 10,000, nikanunua nyingine, nikaweka nyimbo bure. Ndo ana hela hivyo. Ndo inaitwa favor. Hiyo ni story moja wapo. Ndio maana tunajifunza neema. Hata maana kuna wengine nikiwaangalia nyuso zenu kwa kweli hazitii matumaini. Inaonekana neema mlishaiacha siku nyingi, ndio maana tunairudia. Mama mwingine akaja, kuna mpendwa mmoja tulikuwa naye anaitwa Pius. Akakutana na huyu mama, sikumbuka walikuwa wanafahamiana vipi. Lakini huyu mama story yake ni ngumu kidogo. Huyu mama alikuwa na mme, alafu akakorofishana, mme akamfukuza. Kwa hiyo huyu mama akawa hana sehemu ya kulala, anachofanya anazurura masokoni huko Ilala kule wapi wapi wapi. Alafu ikifika usiku anaenda kulala barazani, sehemu anaolala walinzi, anatafuta kwenye baraza, alafu analala ajifunika na maboksi. Ndio maisha yake miaka miwili. Na ameokoka. Kanisani hawamsaidii. Kwa akaletwa, nikazungumza naye, nikamfundisha neema, nikamwelesha, nikamwambia ukigeukia neema leo hii maisha yako yanabadilika. Kumbuka nazungumzia nini? Mguso wa kiungu katika moyo wa mwanadamu na muonekano wake katika maisha ya nini? Ya nje. Kwa hiyo yule mama akanisikiliza akakubali. Tukafanya ombi jepesi kabisa. Na wakati ule nakaa survey hapo. Akatoka anaenda zake huko Ilala kwenye mabaraza kulala huko. Amefika Lufungira kituoni, inabidi avuke ule upande wa pili apate gari zinazoenda Buguruni na kadhalika huko. Amefika pale kituoni, amesimama, gari kasimama pembeni. Pale kwa unajua kwa nini kituo cha Lufungira. Honi. We, shemeji, shemeji. Kumbuka hata hajitambui. Jamaa anapiga honi, mwa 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 mwa, shemeji, shemeji, akaambia jamaa pale. Ndo mama anaguswa, anageuka. Shemeji, shemeji, baada anaambia vipi wewe? Haya basi jambo. Wewe uko wapi? Ah, nipo tu, yani si nani mdogo wako aliniacha. Nini? Ingia kwenye gari. Huyo jamaa anakaa Sinza.
Sinza kwa nyumbani kwa shemeji yake, mpeni maji yaoge, maana hajaoga na muda. Na bora ukutane na mwanaume ambaye hajaoga kuliko okay, tunaendelea. Kwa hiyo nyumbani akaogeshwa, akapewa gauni ya mke mwenzake, akaambia nielezee kilichotokea. Akaelezea jinsi ambavyo alifukuzwa na huyo nani mume wake miaka miwili. Kikao ikaitishwa jioni hiyo hiyo, kesho yake asubuhi kikao ikakaa, yakazungumzwa, mama akarudi kwenye mabangalo yake. Hamtaki tena. Sasa najua wengine mnapata shida. Na sasa mwalimu, kama ikiwa hivyo, mbona matatizo yangu yataondoka ghafla? Si umezoea matatizo yako mno kiasi kwamba unaona akiondoka utayamisi yani. Kwa hiyo unataka yaondoke kidogo kidogo. Hutaki yaondoke ghafla yani. Tuyaache hayo. Kwa hiyo tumesema kwamba neema ni kibali cha upendeleo anachopewa mtu asiyostahili kutoka kwa Mungu, lakini pia neema ni mguso wa kiungu katika moyo wa mwanadamu na muonekano wake katika maisha ya nini? Ya nje. Lakini tafsiri nyingine sinakupa tafsiri tofauti tofauti ambazo zitatusaidia katika kuishi maisha ya neema. Tafsiri nyingine ni hii kwamba neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yangu ama niaba ya mwanadamu kupitia msalaba wa Yesu Kristo ama kupitia Yesu Kristo pasipo kumshirikisha huyu mtu. Ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yangu kwa sababu ya Kristo pasipo kunishirikisha mimi, ama kupitia Kristo pasipo kunishirikisha mimi. Kwa mfano, wokovu. Yesu Kristo alikufa miaka 2000 iliyopita, sikuwepo, sikushirikishwa, nimekuja nikaambiwaga tu kuna mzungu mmoja wa huko Mashariki ya Kati alikupenda wewe Mchaga wa Uchagani, akaamua kufa kwa ajili yako. Ha? Amin. Ha? Kwa hiyo neema ni yale mema yote ambayo Mungu ameyafanya kwa niaba yangu kupitia Yesu Kristo pasipo kunishirikisha mimi. Tunaenda sawa? Nikupe pointi nyingine ya ngapi? Ya nne itakuwa kuhusu neema. Kwamba neema ni utayari wa Mungu kutumia nguvu zake na uweza wake kwa niaba yangu. Sawa? Utayari wa Mungu kutumia nguvu zake na uweza wake kwa niaba yangu pasipo kuangalia mwenendo wangu. Sasa washikadini mkisikia hivyo mna paniki. Kwa sababu kabla mjaokoka mlikuwa mnawaza dhambi, baada ya kuokoka mnawaza dhambi, na hata mkifika mbinguni mtakuwa mnawaza dhambi bado. Kwa sababu ndio kilichojaa kwenye akili yenu. Lakini tunachokizungumza hapa ni kwamba utayari wa Mungu kutumia uwezo na nguvu zake kwa niaba yangu pasipo kunishirikisha, maana yake nini? Ama pasipo kuangalia mwenendo wangu. Si kuna wengine wanaamini kwamba kama sina imani basi Mungu hawezi kuniponya, kama sina nchi Mungu hawezi kuniponya, kama sijafunga, kama sijatoa, kabla sija, wangapi wananielewa? Kwa hiyo tunazungumza kwamba neema ni utayari wa Mungu kutumia nguvu zake na uwezo wake ili kuhakikisha mimi nafaidi yale mema yote ambayo ameyafanya kupitia neema yake, pasipo kuangalia mwenendo wangu, pasipo kuangalia tabia yangu, pasipo kuangalia matendo yangu. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Wangapi wanajua watu wote walioponywa na Bwana Yesu katika Mathayo, Marko, Luka, wote walikuwa hawajaokoka? Kama mjui hiyo. Yesu alikuwa hajafa msalabani. Kwa hiyo watu wote walikuwa ni wenye dhambi. Wangapi walipona? Wangapi walipona? Matatizo mangapi? Unadhania Mungu alikuwa anaangalia tabia ya watu? Sasa mbona mnaanza kuleta ulokole? Tunaanza kuleta ulokole. Nauliza, okay, wapi ulisoma? Makutano wakaenda kwa Yesu. Basi Bwana Yesu naye wakati akifundisha akasimama akasema sasa ni wakati wa kuhudumia wagonjwa. Akasema wenye dhambi wote mkono wa kushoto na wale ambao ni watakatifu wote mkono wa kulia. Nitaanza kuponya wale watakatifu walioko mkono wa kulia. Alafu nyinyi mlio mkono wa kushoto mkaombe Zaburi nani rehema kwa Zaburi ya 51, alafu ndio mje nitawaponya. Wapi uliwe kusoma kitu? Na sasa kama wakati ule hakuangalia hilo, kwa nini leo hii mimi na wewe tunataka kuangalia hilo? Unahitaji kodi ya nyumba, unahitaji ada ya mtoto, unahitaji sijui kupata kazi, unahitaji sijui kupata biashara, unahitaji kupata nini, alafu unaanza kuingiza ka CV kako kalikochakaa huko ndani. Unaenda, Baba Mtakatifu, nimekuja mbele zako kwa spidi ya ajabu. Haleluya. Nakushukuru kwa damu yako Yesu Kristo.
Baba, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda, nilizo nazo na nisizo nazo, zinazokuja na ambazo hazitakuja, zinazokata kona na ambazo hazikati kona. Baba, nimekukasirisha sana, nastahili adhabu yako, lakini unisamehe tu. Korobosho ikasakata, korobosho ikasakata. Baba, ni wewe uliyejaa rehema, nisamehe tu, nisamehe tu, mimi ni mdudu na konokono mbele zako. Nisamehe tu, mimi sifai, funza wa kutupwa kabisa, niko mavumbini Mungu wangu. Baba, nilikuwa na shida ya shilingi 100,000. Naomba wangapi wanaona ni utapeli? Si ndio wapendwa, umepiga mbwembwe kibao, umejidhalilisha, umejitukana, umejiita mdudu, umejiita, kisa tunataka kuomba laki. Tukusaidieje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema neema ni utayari wa Mungu kutumia nguvu zake na uweza wake ili niweze kufaidi yale yote aliyofanya kupitia Yesu Kristo. Tuko sawa sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Sasa kama ndio hivyo basi, maana yake nini? Maana yake ni hii. Kitu cha kwanza, ninapojua kwamba Mungu anashughulika na maisha yangu kupitia neema yake, inaanza kubadilisha mtazamo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, najua kwamba hakuna siku yoyote, wakati wowote ambao nina uwezo wa kwenda mbele za Mungu alafu akakataa kunihudumia. Kwa nini? Kwa sababu kupitia Yesu Kristo alikwisha kunihudumia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, huna lolote unalolitaka sasa hivi ambalo Mungu hajalishughulikia bado kupitia neema. Bwana Yesu asifiwe. Huna. Okay. Twende nikakupe mstari mzuri sana ambao utatusaidia. Sasa okay, ngoja niseme kitu hichi kwa haraka haraka. Kwa hiyo kama ndio hivyo, kama neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya pasipo kunishirikisha mimi, kazi ya imani ni nini? Imani kazi yake ni kupokea yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kupitia neema. Tuko sawa? Imani maana yake ni kukubaliana na kile ambacho Mungu amekifanya kupitia neema yake. Ndio kazi ya imani. Kwamba nikiambia kwa kupigwa kwa Yesu Kristo nilipona, nasema okay, kama nilipona maana yake mimi ni nini? Mzima. Kwa hiyo naanza kuenenda kama mtu aliye nini? Mzima. Wangapi wananielewa? Ama sieleweki? Naeleweka sieleweki? Okay, ngoja nikupigie hesabu. Bwana Yesu asifiwe. You see, twende tufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Chukulia mtu anaumwa, yuko mgonjwa tena sana sana, alafu ameambiwa kwamba ndo anafikia mwisho. Alafu anasikia kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo yeye alipona. Kama alipona maana yake ni nini? Maana yake aliponywa kupitia nini? Neema ya Mungu. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Okay, kama ndio hivyo, kufuatana na neno la Mungu, kufuatana na neema ya Mungu, huyu mtu ni mzima sio mzima? Kwa swali anatakiwa kujiuliza ni hili: watu walio wazima wanafanya nini sasa hivi? Si ndio? Angesema labda ningekuwa mzima sasa hivi ningekuwa nimekaa labda niko shambani nalima. Si ndio? Lakini inawezekana siku hiyo ameamka yuko dhaifu sana. Lakini pia anasema ningekuwa mzima ningekuwa nimekaa sebuleni naangalia TV. Kwa hiyo huyu mtu anatakiwa afanye nini? Ainuke atoke wapi? Chumbani aende wapi? Sebleni kuangalia nini? TV. Hicho kitendo cha yeye kutoka chumbani kwenda sebleni kuangalia TV, hicho kinaitwa nini? Anakubaliana na nini? Na kile ambacho Mungu amekifanya kupitia neema. Na hicho kitendo sasa ni kitendo cha imani. Inaeleweka eleweka?
Kwa hiyo imani haimsababishi Mungu afanye kitu. Imani inapokea kile ambacho Mungu amekwisha kufanya kupitia neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa, tuko sawa. Kazi ya imani ni nini? Kupokea. Mwambie mwenzio, imani kazi yake ni kupokea. Kupokea kutoka katika neema ya Mungu. Imani haimfanyi Mungu aingie kazini. Si ukilielewa hili litakusaidia. Twende Isaya. Isaya mlango wa 65 ni unabii kuhusu maisha ya Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 24. Isaya 65 mstari wa 24. Huu ni unabii, mlango wote ni unabii kuhusu Agano Jipya. Anasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Kwa hiyo anasema nini? Anasema kabla wewe haujaomba Mungu alishakujibu. Kwa hiyo anachosubiria sasa hivi asikie wewe unazungumza katika hali ya kukubaliana na kile ambacho amekwisha kukifanya kama jibu lako. Mnanielewa mnielewe? Hapa ndo napoanza kupoteza watu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kabla hawajaomba nitakuwa nimekwisha kujibu. Ukisoma Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3 anasema mmebarikiwa kwa baraka ngapi? Baraka zote za rohoni. Kwa hiyo wewe hapo ulipo huna chochote ambacho unakitaka ambacho Mungu hajakiandaa kwa ajili yako. Hakuna. Majibu yako yanakusubiri. Lakini anasema kabla hawajaomba nitakuwa nimeshajibu, wakiwa katika kusema nitasikia. Maana yake nini? Kwa nini anataka akusikie? Kwa nini anataka akusikie? Twende Wakorinto wa pili 4:13. Wakorinto wa pili 4:13. Inasema nini? Wakorinto wa pili 4:13 anasema hivi: lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena, sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Kwa hiyo anasema imani inafanya nini? Inaamini, inakubaliana, kisha inafanya nini? Inasema. Na Mungu anasema kuhusiana na mahitaji yako, kupitia neema yangu nilikwisha kukujibu, nilikwisha andaa majibu yako. Nachosubiria tu nikusikie kama utaongea katika hali ya kukubaliana na mimi. Kwa nini? Kwa sababu kwa vinywa vya watu wawili ama watatu jambo linafanya nini? Linathibitika. Kwa hiyo wewe unazungumza nini kuhusu changamoto ulizonazo? Unazungumza nini? Kwa nini hili ni muhimu? Twende Warumi 5, tutakuwa tunamalizia. Warumi 5 mstari wa kwanza hadi wa pili. Naomba nisome kwenye Biblia ya Neno. Biblia tafsiri ya Neno. Anasema hivi: kwa hiyo kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa kupitia kwake, yani Yesu Kristo, tumepata kwa njia ya imani kufikia neema. Anasema tumepata kwa njia ya imani kufikia neema. Maana yake ni kwamba majibu yako yote yako ndani ya store inayoitwa neema. Lakini kwenye hii store unaingia tu kupitia nini? Imani. Tuko sawa? Tuko sawa? Ama tuko sawa? Sasa sikiliza, imani ni zawadi. Imani ni zawadi. Huifanyii kazi. Ulipozaliwa mara ya pili ulipewa zawadi ya imani. Kwa hiyo wewe una imani. Mwambie jirani yako, ninayo imani. Imani yangu ni ile ile aliyokuwa akitumia Yesu Kristo.
Akawapa wakina Petro na kina Yohana na Paulo. Ndio imani hiyo hiyo nilionayo. Kwa hiyo imani yangu haina shida yoyote. Mwambie imani yangu ni viwango vya kiungu na nimeipata kama zawadi. Huna tatizo la imani. Huna shida. Ulionayo ni kwamba Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shida ulionayo ni ubumbumbu. Hujui tu namna ya kuitumia. Ndio maana tunataka tukufundishe. Kwa hiyo chochote ambacho unakitaka kipo kinakusubiri. Sasa ngoja nikuonyeshe imani inavyokwenda. Twende Wagalatia. Wagalatia mlango wa 2 mstari wa 16. Anasema hivi: hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Yesu Kristo. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo. Sema, nikimwamini Yesu Kristo ninapewa zawadi ya imani, na hiyo imani inanipa haki ya kupokea hicho kilichofanywa kupitia neema. Sema, nikimwamini Yesu Kristo napewa zawadi ya imani, imani ya Yesu Kristo, na hiyo imani inanipa haki ya kupokea kile kilichofanyika kupitia neema. Tunaelewana mpaka hapo? Ninapomwamini nani? Sasa baada ya kusema hilo, twende nikakuonyesha story moja hapa, alafu ndo tunafunga nayo. Mathayo 9:27 hadi 29. Mathayo 9:27 hadi 29. Anasema Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Kwa kadiri ya nini? Hao vipofu walipata wapi imani? Walipata wapi? Kanisa, hawa vipofu walipata wapi imani? Asante. Sasa wengine sisi tumesema nikimwamini Yesu ninapewa zawadi ya imani ya nani? Ya Yesu. Na hiyo imani ya Yesu inanipa nini? Haki. Haki ya nini? Ya kupata hicho ambacho kimefanyika kupitia nini? Neema. Kwa hiyo vipofu wanamfuata Bwana Yesu. Wanasema, Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Anawauliza, mnaamini kwamba nina uwezo wa kuondoa upofu wenu? Wanasema ndio Bwana, tunaamini. Anasema sawa sawa na imani yenu mpate kufanya nini? Kuona. Waliposema tunaamini, wakapewa zawadi ya nini? Ya imani. Hiyo imani waliopewa ambayo sasa hivi imekuwa ya kwao. Come on jamani. Okay, ngoja niwaeleweshe wengine hamuelewi. Ukaja kwangu ukaniambia una shida ya simu. Alafu nikamwambia sikiliza, chukua simu yangu hii nitanunua nyingine. Alafu nikakupa simu. Si ndio? Nikatoa line yangu kaingiza line yako. Alafu nikakumbuka, oh, kuna jamaa nitakiwa nikutane naye, nitakiwa nimwambie. Natakiwa nimpigie simu nimjulishe. Nitakwambiaje? Nipe simu yangu. Nakwambiaje? Naomba niazime simu yako, si ndio? Kwa sababu ilivyotoka mikononi mwangu ikaja kwako imekuwa ya nani? Kwa hiyo ile imani ya Yesu ilivyotoka kwake ikaenda kwenye mikono ya vipofu ikawa imani ya nani? Kwa hiyo na wewe imani inapotoka mikononi mwa Yesu ikaja kwako inakuwa imani ya nani? Lakini unaipataje hiyo imani? Baada ya kufanya nini? Kumwamini nani? Tuko sawa mpaka hapo? Ama hatuko sawa? Tuko sawa, tuko sawa. Sasa swali linakuja hapa. Wewe sasa hivi hapo ulipo una changamoto, una matatizo na hauoni namna ya kutoka. Huna tofauti na hawa vipofu. Mwangalie mwenzio hata anavyoangalia. Sio anaangalia hivi. Ama uone jinsi anavyoangalia. Maana ni kwamba ana changamoto ambazo sasa hivi yeye ni kipofu, haoni namna ya kutoka, hauoni namna ya kutoka.
Na unaenda kwa Yesu. Swali la Yesu ni hili: je, unaamini kwamba nimekwisha kushughulikia tatizo lako? Kwa sababu kabla hajaenda msalabani anasema mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Baada ya msalaba anakuuliza, je, unaamini nimekwisha kushughulikia? Ukisema ndio Bwana naamini, unapewa zawadi ya nini? Ya imani. Na hiyo imani ndio unayopokelea kutoka kwa nini? Katika ile neema. Tunaelewana watu elewana? Tunaelewana watu elewana? Tunaelewana watu elewana? Kwa hiyo ningekuwa nahitaji mtaji wa biashara, swali ni hili. Je, Bwana Yesu anakuuliza, je, unaamini kwamba nilishakupa mtaji? Je, unaamini kupitia kazi yangu ya msalaba ulipokea mtaji, ulipata mtaji? Ndio swali. Je, unaamini kwa kupigwa kwangu wewe ulipona? Je, unaamini kwamba mimi nilikuwa laana wewe uwe tajiri, uwe nani baraka? Je, unaamini kwamba mimi nilikuwa maskini wewe uwe tajiri? Unaamini? Je, unaamini kwamba mimi nilikuwa dhambi wewe uwe mwenye haki? Ukisema ndio Bwana naamini, unapewa zawadi ya nini? Ya imani. Na ukishapewa zawadi ya imani unatakiwa uenende sawa sawa na ulivyofanya nini? Amini. Sawa? Hilo ni somo la Jumapili ijayo. Bwana alibariki neno lake.